Jumanne hii kupitia Instagram, Kajala ameshare video ambayo inamuonesha akiwa na mchumba wake Harmonize katika gari wakienda sehemu na wanasikiliza wimbo wote uliopo kwenye album ya Harmonize Made for Us, album ya tatu ambayo imetoka siku kadhaa zilizopita. Katika caption akawa ameandika, naomba niulize swali. Hivi inakuwaje mwanaume anamuonea wivu mwanamke kisa anapendwa au ameimbiwa wimbo na mwanaume wake? Akaweka emoji za ukorofi, ila hii kibongobongo ndio ipo sana. Akaweka emoji za kucheka. Track number 4 wote. Comment kutoka kwa Auntie Ezekiel anasema ameweka tu emoji za love. Halafu Haji Manara akasema atakuwa anakutaka huyo, no way. Halafu Harmonize akacomment hapa, don't mind them. 1 deka, 2 nitaubeba, 3 mtaje, 4 u, 5 utanikumbuka, 6 wote, 7 vibaya, 8 Miss Bantu, all of them are hit, ndio maana makelele ni mengi. Anyways, 4 more song then we make the Bosslady Album December. Sasa hapo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba nyimbo 4 zimesalia, kisha anatengeneza album yake Bosslady Album, au ndo anaachia album nyingine tena iitwayo Boss Lady kwa ajili tu ya mpenzi wake Kajala. Kama anaamua kutengeneza the whole album kuhusiana na Kajala, basi mapenzi ni ya moto kweli kweli. Comments hapa kutoka kwa watu, huyu anasema hamna shida kabisa, ila punguza na sisi mashabiki zako nyimbo zingine, not about your boo. Tunaomba umpe mamdogo zawadi ya kabendi, yani tunataka mtoto kutoka kwenu. Mapenzi yamekutawala sana kuliko kazi, tunashindwa kabisa kuwa brand wasanii wako pamoja na lebo yako. Okay, tupo au wanakusifia, ipo siku moja watakuja kukuponda. Ni swala la muda tu, ipo siku kimoja kitakuja kujitenga. Achia hiyo Bosslady Album, huyo akamwambia hivyo. Mwingine anasema the real G on his own ways. Mwingine anasema na bado watatetereka mpaka watatetereka tena. Jeshi, unajua ise, na wanajua kwamba unajua. Comment nyingine nasema bro, kiukweli nimemiss sana zile mapiano zako kama Teacher, Sanda Kalawe. Kiukweli napenda sana mapiano, wago wanazitendea sana haki. Bro, unajua mpaka unajua tena. Lakini bro, ombi langu kubwa ni follow, basi unaweza ukanipa mawazo yatakaonijenga kiakili zaidi na atakanisaidia. Please follow me bro Harmonize. Jamila anataka mfollow kabisa. Huyu mwingine anasema we jamaa, kila siku na kudm lakini unakuwa bize, ila leo nakuambia ukweli bro, mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Kila msanii ana demu wake, lakini sio kila muda mtandaoni bro. Kila nyimbo wewe Kajala, kila ngoma wewe Kajala, alafu unajifanya jeuri. Sasa sisi ndo mashabiki zako, tutakutenga. We kaa tu hapo na huyo mwehu hapo, kuna siku utajuta ujinga unaofanya. Bichwa wewe uone Rayvanny nao anakula madili tu, pesa kama zote. Wewe upo wewe na jembe tu, ngoja jembe arudi nyuma utajua wewe. Shabiki huyu si ni shabiki kweli, lakini hajapenda kuona kwamba Harmonize ameconcentrate sana na mapenzi kuliko kazi. Jamani, Jembe ka comment hapa akasema noma sana shem. Mwingine anasema Bernard Atilio, mbona umeandika vitu vyake vichache? Huyo anaona wivu mpaka ukienda photoshoot na mimi. Okay, sasa bila shaka atakuwa amelengwa mtu hapa, trying to figure it out nani huyu ambaye amezungumziwa, lakini Bernard Atilio ni kama vile anamuelewa anayezungumziwa hapa. Hii kapo nyie, kapo inaongoza kufuatiliwa Tanzania ndo hii. Nikuulize wewe mwana SNS, unaonaje Bosslady Album? Ni sawa kwamba Harmonize akiachia album mahususi kwa ajili ya mchumba wake Kajala? Hebu niambie katika sehemu ya comment. Ni poa? Tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.